Uhali gani mtazamaji wa Nakati Media, karibu sana kwenye simulizi ikiwa ni mikasa ya kweli ambayo tunaisimulia hapa, na leo ikiwa tupo kwenye sehemu ya pili ya simulizi ya Mchepuko, ikiwa ni simulizi ambayo imesimuliwa hapa na mwanadada Irene, na naamini kabisa yapo mengi ya kujifunza kwa wewe ambaye utaweza kufuatilia simulizi hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye unatazama simulizi hii muda huu, lakini pia nikushukuru kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo basi subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata simulizi kutoka hapa kwetu, lakini pia uweze kusaidia channel hii kuweza kukua zaidi. Nikukumbushe pia unapotazama simulizi basi tuachie maoni yako kwa kwenda sehemu ya comment hapo na kuandika chochote ambacho umejifunza kupitia simulizi ambazo tunakuletea hapa. Leo ni sehemu ya pili ya mkasa masimulizi ya Mchepuko, ikiwa sehemu ya kwanza tumeishia pale ambapo Irene alikuwa anafuatilia gari la mume wake na akaona kitu ambacho hakuamini. Tuendelee sehemu ya pili. Irene anasema aliona mume wake anapaki gari kisha akaja mwanamke akapanda. Nilitaka kuruka kwenye pikipiki. Nilijiuliza ni nani ambaye anapakizwa usiku tena barabarani kwenye gari la mume wangu. Basi nikaona gari linaondoka, akamwambia bodaboda aendelee kufuatilia gari la mume wake mpaka ambapo aliona gari hilo ilikiingia kwenye nyumba ambayo yeye hakuwa akiifahamu. Nilitamani kufa. Sasa ndio tumbo ikali inaniuma kweli. Nilipaniki sana. Nikasema sasa nimeshajua nyumba, ila mwanamke sijamjua ni nani. Basi nikamwambia dereva bodaboda anirudishe mpaka hospitali. Nikampa shilingi 10,000 na kisha mimi nikaingia wodini kimya kimya kama nilivyotoka. Nikapanda kwenye kitanda changu na ilikuwa ni majira ya saa 4 usiku. Nilijilaza lakini usingizi haukuja. Nilikuwa na mawazo sana, pressure ilikuwa iko juu. Nilikuwa najisemea tu mwenyewe, kumbe wanaume ni mbwa kiasi hiki. Nikachukua simu na kuweza kumpigia dada wa kazi nyumbani ili aniambie kwamba mume wangu amesharudi ama vipi. Lakini dada hakupokea simu. Nikajiuliza kwa nini. Nikapiga tena hakupokea. Nilipiga tena na tena lakini hakupokea. Wakati napiga kwa mara ya mwisho nikaikuta simu yake iko busy. Nikajiuliza, nimepiga muda wote hajapokea. Sasa hivi napiga simu yake iko busy. Saa 5 hii anazungumza na nani? Nikaanza kumpigia mume wangu, naye nikakuta simu yake iko busy. Nikahisi kwamba dada anazungumza na mume wangu. Nikajiuliza wanazungumza nini muda huu? Nikaangalia muda nikajiridhisha kabisa ni saa 5. Nikarudi tena kumpigia dada. Na mimi nilikuwa nataka nijue tu mume wangu alipoenda dada atasema nini. Lakini dada hakupokea simu. Nikasema basi, ngoja nikae kimya. Niliacha kuwapigia, lakini ikawa bado naendelea kuwaza. Ghafla nikaona nimetumiwa message kutoka kwa mume wangu. Message ameandika, "Mami, pole utapona." Nikasonya, lakini sikuijibu, nikaachana nayo. Nikasema kwamba nikiendelea kununa inawezekana akagundua kitu. Kwa hiyo mimi nilikaa kidogo, baadaye nikampigia tena simu, tukaongea mawili matatu, akaniambia baby pole utapona. Moyoni nikasema huyu mbwa yani ni shetani, ni ibilisi mkubwa. Lakini tuliongea, akakata simu. Kwenye saa 1 asubuhi alikuwa tayari ameshafika hospitali na alikuwa ameniletea na chakula kwa ajili ya kifungua kinywa. Nilijichangamsha sana mpaka hata daktari alipokuja aliniruhusu kwamba niweze kurudi nyumbani kwa sababu aliridhishwa na maendeleo yangu. Basi Mr. akaenda kufuatilia dawa nilizoandikiwa pamoja na kibali cha kuweza kutoka hospitali, kisha tukaondoka. Alisema tupitie kwanza sokoni Kariakoo. Mume wangu akaenda kununua vyakula, utafikiri tunaenda kufungua genge. Alihakikisha kila kitu ambacho kinahitajika jikoni basi ananunua. Kulikuwa na matunda mengi sana, mboga mboga zilikuwa nyingi. Basi alifanya shopping ya kutosha. Tukaendelea na safari, tukarudi nyumbani. Muda wote alikuwa ananibembeleza, nisijali, nitapona, ni kitu cha kawaida tu. Mimi nilikuwa niko kimya, yani naigiza kwamba sionyeshi chochote ambacho nilikuwa nahisi. Nilipofika nyumbani, cha kwanza kuwaza ni kuweza kufuata simu ya dada, nione kwamba wakati mimi nampigia alikuwa anazungumza na nani. Lakini mume wangu alikuwa yuko bize, anavua zake suruali, akavaa pensi na akaa yuko bize karibu yangu muda wote. Mimi nikawa nasonya chini chini tu, natamani aendelee na mambo yake na mimi niendelee kumchunguza. Basi alienda kuniandalia matunda. Yaani wanaume jamani, jana usiku nikikumbuka alichokuwa amefanya na leo jinsi anachofanya, yani nakuwa siamini. Yaani yule mwanamke ni nani? Ni wa wapi? Ni wa lini? Yaani hasira, uchungu na mawazo nilikuwa navyo vya kutosha. Nilijikuta naanza kulia, nawaza mengi, sijui nimuulize, lakini nitaharibu uchunguzi wangu kwa sababu sijapata uhakika ni nani. Yaani hamu zangu, nyege zangu zote ghafla zilikata. Sikuwa namtamani hata kidogo. Yaani nilitamani hata niwe sister. Mume wangu alikuwa ananitazama na ananionea huruma. Alinishika akaniambia, usilie, usilie mama, utapona, utapona tu. Unajua unadeka sana mke wangu. Yaani natamani kumtukana. Mara akapigiwa simu. Sikujua amepigiwa na nani. Japokuwa moyo wangu ulipasuka. Nilihisi kwamba amepigiwa na ule pepo wake aliokuwa naye jana. Lakini aliondoka akaongea na simu, kisha akaniambia natoka mara moja. Alitoka na niliposikia nafungua geti kwa ajili ya kutoka, basi nikajua tayari ameshaondoka. Nikakurupuka nilipokuwa nimekaa na kufata sehemu ambayo dada aliacha simu yake. Cha kwanza nilifungua kwenye message, nikakuta message kutoka kwa Mister ambayo amemwandikia, mama akipiga usipokee. Naye akajibu ndiyo baba. Alafu akaandika tena, akipiga nijulishe. Na nilipoangalia ujumbe huo ulituma muda ule ule ambapo na mimi nilikuwa niko bize na watafuta Mister pamoja na dada na simu zao zilikuwa ziko bize. Sasa tayari nimepata uthibitisho kwamba kuna kitu ambacho mume wangu ananificha. Nilitamani kumpiga dada wa kazi kwa sababu nilikuwa naishi naye kama mdogo wangu. Kwa nini amekubali kutumika kufanya ubaya huu? Lakini nikasema nikifanya hivyo nitaharibu uchunguzi wangu. Mume wangu atahisi kitu. Wala dada hakujua kwamba nimeshika simu yake. Na wakati namaliza tu ili niache simu yake, nikaona mume wangu anapiga kwenye simu ya dada. Nikaiacha ghafla, nikajikausha kama sio mimi. Dada alitoka jikoni akachukua simu yake, kisha akaongea kidogo. Ghafla nikamsikia akisema hajashika simu yangu, sijui kufuta. Namsikia tu, na kweli dada nilikuta meseji kibao kwenye simu yake, maana yake hakuwa amezifuta. Nikajikausha sana. Jioni Mr. akaja na kwa siri siri nikamwona jinsi ambavyo anachukua simu ya dada na kuweza kugundua kwamba nilisikia akisema sijui kufuta. Inawezekana mume wangu ndio amekuja na amechukua hiyo simu ili amsaidie kufuta message ambazo zipo kwenye simu yake. Mimi kimya, najifanya kama mgonjwa, yani sielewi kinachoendelea. Ila moyo wangu ikawa haumpendi kabisa mume wangu. Hamnaye sina, yani nilimkifu mpaka mwisho. Nilimchukia huyu mwanaume, yani sitaki hata nisogelee. Alafu linajidai kwamba hamna kitu. Mara rafiki yake naye akaja, yani naye namuona kama mbwa tu, yani naona kama mbele yangu kuna mbwa wawili. Eti naye ameingia anaanza kusema, bro unampenda sana wife. Alafu akanigeukia mimi ananiambia, yani shame bro anakupenda sana.
Jana kaja home saa 3, hana pa kwenda, amelala kwenye kochi, anakuwaza wewe tu mke wake. Unajua nilishindwa kuvumilia. Nikasema hii mbwa nyingine imetokea wapi? Nilimtazama kwa kejeli, nikaona nisimjibu kitu. Nikawa nawachora tu. Hawajui kwamba najua kwamba wananidanganya. Yaani wanaume wanajua kuteteana sana. Nilikerekwa, nikaenda zangu ndani kulala. Plani yangu nimjue huyo mwanamke ni nani anaishi kwenye nyumba ambayo niliona gari ya mume wangu ikiingia usiku. Basi hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya mchepuko kama ambavyo mwanadada Irene ameweza kutusimulia. Mtazamaji wa Nakati Simulizi, tafadhali andika maoni yako hapo chini na usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata mwendelezo wa sehemu ya tatu kutoka hapa Nakati Simulizi.